Shirika la utangazaji nchini TBC limeandaa mashindano ya mbio za pole yanayojulikana kama Mwalimu Nyerere Marathon yatakayofanyika mkoani Mbeya. Mashindano hayo ya mbio za pole yatatanguliwa na shindano la uandishi wa insha litakaloshirikisha wanafunzi wa shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita Tanzania bara na visiwani. Hayo yote yanafanyika kuelekea kumbukizi ya miaka 26 ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo itaambatana na kuhitimishwa kwa mbio za Mwenge wa Uhuru ifikapo Oktoba 14 mwaka huu 2025. Akizungumza na waandishi wa habari leo Julai 22 mwaka 2025 katika ukumbi wa Saidi Mkombozi uliopo katika ofisi za TBC, mkurugenzi wa huduma za television Happiness Ngasala ameeleza lengo la shindano hilo la uandishi wa insha kwa wanafunzi.
Lengo la shindano hili kama nilivyosema ni kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa mambo mazuri aliyokuwa akiyafanya, na wanafunzi sasa watawasilisha mambo hayo kwa mfumo wa insha.
Lakini je, shindano la uandishi wa insha kwa mwaka huu litajikita zaidi katika eneo gani? Bi Happiness Ngasala anaeleza huku akirejelea msimamo na jitihada za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na safari hii tumejikita katika maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umasikini. Itakumbukwa kuwa mara baada ya uhuru mwaka 1961 na kushika hatamu za uongozi wa nchi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwatangaza maadui hao kuwa ni maadui wa maendeleo. Na mpaka leo bado ujinga, maradhi na umaskini ni maadui wa maendeleo, na ndio maana viongozi wetu katika ngazi mbalimbali wanaendelea kupambana na maadui hawa. Ili kuutokomeza ujinga, mageuzi ya elimu yalifanyika. Mwalimu Nyerere alisisitiza kuwa elimu yetu lazima ijenge moyo wa kujitolea kwa jamii nzima na kuwasaidia wanafunzi kukubali maadili yanayoendana na maisha yetu baada ya ukoloni.
Aidha, Bi Happiness Ngasala amewataka wanafunzi watakaoshiriki shindano la uandishi wa insha kutotumia akili bandia ama akili mnemba katika uandishi wao, huku akisema kwamba kila mwanafunzi ana uhuru wa kutumia lugha yoyote, Kiswahili au Kiingereza. Bi Happiness Ngasala amesema kwamba wanafunzi wanapaswa kuwa tayari kuanza zoezi la uandishi wa insha muda wowote, kwani punde watatangaza tarehe rasmi ya kuanza kwa shindano hilo, huku wakiongeza kuwa washindi watapatiwa zawadi mbalimbali kama vile kompyuta pamoja na fedha. Kadhalika, ugawaji wa zawadi kwa washindi wa shindano la uandishi wa insha utafanyika Oktoba 14 mwaka huu 2025 mkoani Mbeya katika kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hata hivyo, itakumbukwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 katika jiji la London, Uingereza, alipokuwa akipatiwa matibabu. Hivyo kila ifikapo Oktoba 14 kila mwaka, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huadhimisha kumbukiza kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo kwa mwaka huu wa 2025 kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa itafanyika mkoani Mbeya, ambapo shirika la utangazaji nchini TBC kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Elimu pamoja na ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mbeya imeandaa matukio kadhaa kama vile kongamano la vijana, mbio za marathon pamoja na shindano la uandishi wa insha kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Naitwa Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.